Katika muongo uliopita, hisa za Netflix zimepanda thamani kwa asilimia 8,500 tangu biashara ya kustream video ilivyogeuka dili. Netflix ni huduma ya watu kuweza kuangalia filamu, tamthilia, vipindi vya TV na vingine kupitia simu na vile vile kupitia kompyuta ama pia kwenye TV kama Smart TV. Smart TV nyingi sasa hivi zinavyokuja zinakuwa na Netflix. Kwa hiyo ukifanya subscription, yani ukalipia kwa mwezi, miezi 6, mwaka mmoja, una uwezo wa kuangalia mamilioni ya vipindi katika hiyo platform ama hilo jukwaa ambalo linaitwa Netflix. Hapa Tanzania watu wengi sana pia wamekuwa wakitumia Netflix, sio kitu cha ajabu tena, au sio? Sasa Netflix iliweza kufikia ukubwa huo kwa kukwapua mamilioni ya wateja kutoka kwenye makampuni ya cable TV, TV za cable. Mwaka jana nusu ya Wamarekani wenye umri kati ya miaka 22 hadi 45 hawakuangalia hata sekunde moja ya cable TV. Na Wamarekani milioni 35 wameachana na hizi TV za cable muongo mmoja uliopita. Ninapozungumzia TV za cable namaanisha huduma ya TV ambao unalipia kama vile DStv, Star Times, Azam TV, Zuku na zingine. Sasa hizi kwa Marekani, sasa kwa ujio wa Netflix zimeathirika vibaya sana, kwa sababu wengi sasa hivi wanakuwa na option ya kuangalia TV, filamu wanazozipenda kupitia kwenye simu zao, kupitia kwenye kompyuta, lakini pia kupitia kwenye TV ni smart TV, sio kulipia kingamuzi, au wao wanatumia zaidi jina la cable TV. Lakini sasa ni muda wa kampuni ya Netflix kukubaliana na ukweli mchungu. Siku za utemi za Netflix zimefikia tamati. Kwa nini? Kile kinachokuja mbeleni hakitokuwa kizuri sana kwa wale wanaomiliki hisa za Netflix. Hadi hivi karibuni tu Netflix ilikuwa ndio uwanja pekee katika mambo ya streaming. Netflix ilikuwa na upinzani sifuri. Na tena makampuni makubwa ya habari na filamu duniani yalisaidia kuikuza biashara ya Netflix. Mwanzilishi wa Netflix, Reed Hastings, alifanya mambo mengi kwa ufasaha. Lakini hatua kubwa ya akili aliyoifanya ni kukodi vipindi na filamu ambazo makampuni mengine yalikuwa yakitayarisha. Mwanzoni mwa mwaka 2010 Netflix iliingia mkataba na makampuni makubwa ya filamu na vipindi vya TV kama Disney pamoja na NBC. Kwa ada nafuu kabisa, Netflix ilinunua haki ya kurusha maudhui, yani vipindi yanayopendwa kama filamu za Avengers za Marvel na comedy maarufu kama The Office na Friends. Kwa maneno mengine, Netflix iliimarisha biashara yake kwa kutumia mgongo wa maudhui ya kampuni mengine. Na hapo Netflix walicheza kama Pele. Hadi sasa Netflix ina watumiaji milioni 149, zaidi ya kampuni yoyote ya cable TV. Lakini bahati mbaya ni kuwa ulimwengu huo unaondoka mikononi mwa Netflix. Mambo yatakuja kuwa magumu hivi karibuni. Mmoja baada ya mwingine, wapinzani wa Netflix wameamka usingizini. Sasa wanavunja mikataba yao na Netflix na kuchukua umiliki wa maudhui yao na kuanzisha huduma zao wenyewe za kustream ambazo zitachuana na Netflix. Hiki ndicho kinaendelea sasa. Je, umeshasikia kuhusu huduma ya kustream ya kampuni ya Disney iitwayo Disney Plus? Well, hii inazinduliwa mwaka huu na itakuwa nyumbani kwa filamu maarufu sana duniani. Pamoja na kwamba Disney inajulikana zaidi kwa Mickey Mouse, inamiliki mkusanyiko wa filamu maarufu kuwahi kufanywa duniani. Filamu tatu zilizouza zaidi mwaka huu, Avengers Endgame, Captain Marvel na Aladdin, zote hizi zinamilikiwa na Disney. Filamu tatu zilizouza zaidi mwaka 2018 ni Black Panther, Avengers Infinity War na Incredibles 2, na zote hizi zinamilikiwa na Disney. Filamu tatu zilizouza zaidi mwaka 2017 ni Star Wars The Last Jedi, Guardians of the Galaxy 2 na Beauty and the Beast, zote hizi zinamilikiwa na kampuni ya Disney. Ukitoa zile mpya, filamu zote hizo juu nilizozitaja bado unaweza ukazitazama kupitia Netflix. Hadi mwishoni mwa mwaka huu zitaondolewa kimoja kwenye Netflix. Kuzitazama itabidi ujiunge na Disney Plus. Wenye mali wanachukua chao na kuweka katika platform yao wenyewe walioanzisha, ambayo itakuwa ni vile vile sawa na Netflix inavyofanya. Kujiunga na Disney Plus utahitajika kulipia takriban shilingi 15,000 za Kitanzania kwa mwezi.
ambayo ni nusu ya kile Netflix hutoza kwa kipindi hicho. Wawekezaji wa Netflix pia watapaswa kuwa na wasiwasi juu ya huduma nyingine ya streaming ya kampuni ya AT&T itakayoanza kazi mwaka ujao. AT&T inafahamika zaidi kama kampuni ya simu. Lakini mwaka 2018 ilipoinunua kampuni ya Warner Media, imegeuka kuwa chombo kingine cha habari chenye nguvu sana. Kwa sasa inamiliki HBO, television ya kulipia yenye mafanikio makubwa kuwahi kutokea nchini Marekani. HBO bado inaendelea kujivunia na tamthilia zake kama The Sopranos, Game of Thrones pamoja na Sex in the City. Na hizi sasa bado zipo katika Netflix. Maana yake ni kwamba AT&T na wao wataziondoa. Na Netflix haipotezi kazi za Disney pekee. Kwa mujibu wa The Wall Street Journal, show inayotazamwa zaidi Netflix ni The Office. Netflix haimiliki The Office. NBC Universal ndio ambayo wanamiliki The Office. NBC Universal inaanzisha huduma yake yenyewe vile vile ya kustream, ambapo kutokana na hilo wataitoa The Office toka Netflix mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo sasa Netflix inapoteza filamu na tamthilia zote bora za TV. Kutokana na ukweli huo sasa Netflix inawekeza zaidi katika kutengeneza maudhui yake yenyewe. Na kwa hilo kikweli Netflix imejitahidi sana. Kwa maana kwamba sasa hivi wao vile vile wana filamu zao nyingi tu ambazo huwa wanazilipia, wanazi finance, tamthilia kwa mfano na vipindi vya TV. Kwa mwaka jana pekee ilitumia dola bilioni 12 na inatarajia kutumia zingine bilioni 15 mwaka huu. Hizi sio pesa ndogo, hizi ni pesa nyingi sana. Kwa sasa Netflix inawekeza zaidi kwenye maudhui kuliko kituo chochote cha TV nchini Marekani. Yaani wao wanatenga dau kubwa mno kwa ajili ya kutengeneza maudhui. Napozungumza maudhui inamaanisha content. Content yenyewe inamaanisha vipindi, tamthilia, inamaanisha vile vile filamu. Kwa hiyo wanawekeza pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba wanakuwa na filamu zao wao wenyewe bila kutarajia kutegemea filamu hizi ambazo makampuni kama Disney yanaanza kuziondoa, kwa sababu tayari na yenyewe yanaanzisha biashara ile ile. Lakini hata hivyo pesa hizo ambazo Netflix imewekeza haziji tu. Ili kutengeneza vipindi vipya, Netflix inakopa kiasi kikubwa sana cha fedha. Kwa kipindi cha mwaka mmoja deni lake limeongezeka kwa asilimia 58 hadi kufikia dola bilioni 10.3. Hata hivyo mwaka jana Netflix ilitengeneza faida ya dola bilioni 1.2. Sasa imetumia kiasi hicho cha dola bilioni 12, alafu faida ni dola bilioni 1.2. Maana yake sio kwamba wamepata hasara, wamerudisha fedha ile lakini wakapata faida hiyo. Lakini kwa kiasi ambacho wanakitumia na kile ambacho wanakipata kama faida, bado biashara sio nzuri sana. Hata hivyo Netflix ina faida moja kubwa. Tayari imekusanya watumiaji milioni 149 wanaolipia. Ni rahisi kuendelea kuwa na wateja waliopo kuliko kupata wengine wapya. Kwa hiyo Netflix itaendelea kuwepo japo nguvu yake itapungua na kuna uwezekano hisa zake zikishuka kwa nusu nzima katika mwaka mmoja au miwili ijayo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.